Mtazamaji wa Bongo5 TV, leo tumepata exclusive interview kupitia The Duck na dada yangu Ley. Huyu ni mjasiriamali, mfanyabiashara kwa muda mrefu, lakini pia ni mpambanaji.
Kwa jina naitwa Leila Hassan. Ni mama wa watoto wawili na ni mfanyabiashara wa Ley Jewelers, Ley Home and Hotel Appliance, Ley Farm na Ley Herbs. Mimi napenda biashara toka mdogo. Na naishukuru Mungu, marehemu mamangu alituweka vizuri kwenye biashara. So toka niko shule nilikuwa nauza mibuyu, nauza mabarafu, nauza nini.
So far biashara ambayo imekutambulisha zaidi ni vyombo ama ni wapi?
I think mitandao. Nilivyoingia tu online na kuanza kufanya hii Ley Home na Ley Jewelers ndio ikanitambulisha sana, lakini so far mimi toka niko Shinyanga nilikuwa ni la Ley Cable Network, nina Ley Toto Shop. Nifanya biashara ni wa siku nyingi, lakini sema ilikuwa hakuna mitandao enzi hizo. Sasa hivi ndio imekuwa famous kwa sababu ya hii mitandao.
Uliona nini huko kwenye mitandao?
Kwenye mitandao niliona cha kwanza watu wengi wako busy, hawana muda wa kutoka. So tulivyoanzisha huduma ya kuwa tunawahudumia watu kuwapelekea, kwanza nilikuwa nafanya offer delivery free, watu wakawa hawaamini, wakioda kitu wanafikishiwa. So ule uaminifu wangu wako, watu wakawa wanaambiana, wanaambiana, nikajikuta natuma sana mizigo mikoani mpaka nje ya nchi. Sasa hivi mpaka Ulaya, USA, wapi wapi tunatuma dhahabu zetu, tunatuma vyombo vyetu, sijui watu wa Kongo, watu wa Komoro, wa wapi wanakuja kufanya biashara na sisi. Alafu kuna yani, huwa napenda kukua mbunifu. Safari hii nikaanzisha Agiza na Ley. Yaani mtu akiwa anataka nikiwa niko Dubai labda niko Turkey au labda China, mtu ananioda kitu chochote anachotaka na yeye anaingia kwenye biashara. Alafu na tabia ya kuweka tips kwenye peji zangu, yani mwanamke afanyeje biashara, kutoa ushauri na nini. So nikajikuta Ley kama Ley nimekuwa na uzao wangu mwingi, kama unaona sasa hivi maduka ya mavyombo mengi sana. Yaani nimemotivate wengine wametokea kwangu, wengine wameanzisha wenyewe, lakini ninachoshukuru tu Mungu mimi ni kwamba yani watu wamekuwa na vitu vya kufanya. Mfano kwenye idara ya mambo ya keki, nikawa nawaletea vitu vya keki, ma oven sijui manini. Yaani nawawekea vitu kwenye package, nawawekea michezo, watu walipe kidogo kidogo na waamini, siwajui, hawanijui. Lakini unakuta mtu anachukua vitu mpaka vya milioni 3, milioni 4. Hatujuani. Anaweza akawa labda yeye namba 2, namba 3. Labda huku chini bado kuna wengine wengi, lakini mimi namsendia vile vitu. Kuna wadada Dodoma wamefungua mahoteli yao kupitia mimi, wamefungua hizi kefu za juices kupitia mimi. Na uzuri mimi mamangu alikuwa ni mama ntilie, ni mpishi mzuri. So niliwahi kufanya hoteli pia. Nawapa tips, nawafundisha watu kutengeneza juice, wananunua vitu vya juice. Nawafundisha watu vitu vya bakery, wananunua vitu vya bakery. So mtu akinunua kitu kwangu sio kwamba tu labda kanunua kama ni mteja nimemwacha. Yaani naendelea naye. Yaani na uzao wa wateja wangu ambao wamekuwa kama family sasa hivi.
Okay. Umekuwa kiasi gani kibiashara tukisema tukiweke?
Kiukweli nachoshukuru Mungu nimekuwa, lakini bado sijafikia malengo ninayoyataka. Ley kama Ley nataka iwe Ley Group of Companies. Yaani ile like na kiwanda labda cha maziwa, kwa sababu sasa hivi nauza maziwa, kuku, mbuzi. Niwe na viwanda vyangu kabisa labda. And then Ley Home and Hotel Appliance, okay, naleta sasa hivi kama container, it's okay. Lakini bado nahitaji kukua zaidi, yani niwe na wafanyabiashara labda hata 30, 40 ambao yani mimi nikifikisha tu mzigo wangu wote wananunua.
Okay, na
Na kwenye Ley Jewelers natamani kutrain wanawake waingie kwenye hii industry. Yani naona sijui kwa nini wanawake wanaogopa ogopa. Yaani ukimention majina ya jewelers za wanawake Tanzania hata 10 hatufiki. Shirikisha watoto. Mimi wanangu kutoka wadogo sana wameingia kwenye industry ya biashara. Na mmoja sasa hivi kashakuwa jewelers designer na mwingine ameshakuwa daktari ana spa yake, lakini before wote walikuwa kwenye team up kwenye kazi moja. Baadaye kila mmoja alivyotaka kuwa na cha kwake nikawaruhusu. Na nashukuru Mungu nimeshawaozesha wote sasa hivi. So tuko kwenye ushindani wa biashara.
Biashara. Okay. Na wakati unaanza, ulianza na wazo, mtaji ama ni nini kwako?
Kiukweli kwa upande wa jewelers haikuwa rahisi hata kidogo. Yaani hii story huwa naitoa mara kwa mara. Mimi nilianza kuwa naenda kwenye maduka ya Wahindi, napiga picha, naweka kwenye mtandao, nauza hivyo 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 hivyo. Baadaye nikawa naaminika. Wakawa wananipa labda gramu 50, gramu 100, gramu ngapi. Yaani kuna kampuni ambazo ziliweza kuniamini mimi.
Maandishi bila nini?
Yes, na wananiamini. Nauza nawapa. Ndivyo nilivyoanza mpaka nikajikuta na mimi pia nimenyanyuka, yani nimekuwa level. Na kuna kipindi niliweza kuwa na branch 2 3. Sema sasa mimi kidogo huaga na shida ya afya. Nikiumba nikafunga nikabaki na sehemu moja. Lakini sasa hivi na imani mtoto wangu atakuwa na branch yake na mimi nitakuwa na branch yangu hii hapa.
Sasa kuanza na mtaji, ulianza na uaminifu, unasema kwa hiyo mtaji wako mkubwa ulikuwa ni uaminifu.
Uaminifu, mtaji wangu mkubwa ni uaminifu. Na ndicho ambacho nilichokifanya mimi pia kwa watu, yani na uzao wangu wa watu kama hata labda 30 40 ambao nilikuwa nawapa mzigo, wanauza wananiletea hela. Mpaka sasa hivi wamefungua maduka.
Unamwambia nini sasa mdada ambaye anasema yeye hana mtaji, lakini wewe uliingia?
Kiukweli huwa yeah, kiukweli watu wa namna hiyo mimi mara nyingi huwa nawaambia, kwanza mimi mwenyewe Huwa na tabia ya kuposti kwamba chochote unachokiona kwenye peji yangu siweki alama. Chukua post, ukipata mteja hata kama ni mmoja, nipigie simu, tunampelekea, unapata hela yako. Watu wengi wanafanya hivyo. Yaani peji nyingi zimezalika kwa kupitia njia hiyo, wanachukua vitu vyangu wanaposti, wanauza na kuwa nawagawia kamisheni zao.
Wewe ni milionea sasa hivi ama bilionea? Tuna inspire wengine.
Sijafika huko bado.
Kwenye bilionea hujafika, lakini milionea.
No, I have some things ambazo nimeshazimiliki za kwangu mwenyewe. Yaani unajua vile vitu muhimu, mtu akihitaji nyumba, magari, nini, vyote tayari ninavyo. So sasa hivi naendelea tu kukua, labda niwe na viwanda.
Viwanda. Okay, na
Bajeti yangu kubwa nipate viwanda sasa hivi.
viwanda. Sasa hivi ndoto yako ni maviwanda na sio kimoja.
Yeah, I think na plan ya viwanda viwili vitatu kwa miaka mitatu minne mbele, Mungu akinipa uzima.
Okay, ambao kiwanda cha kwanza kilikuwa kiwanda gani?
Nataka cha maziwa, nataka cha usindikaji wa vyakula.
Okay.
Like soon kutakuwa kuna Ley Food Products. Nataka niingie kwenye food industry.
Okay.
Kwa sababu kwenye usindikaji najua na train watu labda hao wanaofanya viungo, sijui pilipili nini nini, na zile mashine mimi naleta mwenyewe. So soon niwe na sehemu yangu niweze kuajiri watu wengi waweze kupata hela zao na wao, wakati huo huo na mimi napata pesa. Yaani mimi napenda niajiri watu wengi wengi, yani watu wengi wafanikiwe kupitia mimi, ndio ninachokitaka.
So kujitathmini kimtaji, kiuwezo umekuwa kiasi gani?
Nimekuwa yani kama ilikuwa ni 1 kwa 10, labda niko 9 sasa hivi.
Sasa hivi biashara za mamilioni mabilioni zinafanyika bila wasiwasi.
Yaani naweza nikawa sina mimi hiyo bilioni cash, lakini zinapita kwenye mikono yangu kwa kuwafanyia watu wengine.
So far unamwambia nini sasa binti kijana ambaye unakuta labda ana mtaji ama anashindwa kuanza, anashindwa kujiamini, anashindwa kuthubutu?
Watu wanatakiwa wafanye uthubutu. Hakuna biashara rahisi. Hata mimi wanavyoona hivi nimepitia magumu mengi tu. Kwa hiyo ni watu wajaribu na mtu akomae. Ukishindwa hichi jaribu hichi. Na mtu pia sio ana tabia labda unafungua duka leo la chupi, siku mbili siku tatu sijui umefungua la viatu siku mbili. No, tafuta brand. Yaani tafuta kitu kikutambulishe. Yaani ujulikane yule mama fulani. Mfano kama mimi sasa hivi Ley Jewelers, Ley Home hivyo. Yaani watu wameshanijua kupitia na hizo brand mbili ambazo nimekomaa nazo. Lakini huku chini na vitu vingi navifanya. Lakini brand mbili nimezisimamisha sana yani.
Kipindi gani kigumu zaidi kwako kupitia biashara ambacho unasema hichi itakuwa ni darasa kwa wengine?
Mambo magumu yapo mengi, yani like kipindi cha corona, ucheleweshaji wa mizigo tuliumba sana. Hamna kusafiri kwenda sehemu yoyote.
Kigumu sana.
Kilikuwa kigumu sana, ila sasa hivi kidogo, japokuwa bado hela mtaani sio nyingi, sasa hivi biashara ziko chini sana.
Mambo yamerudi.
Sijui shida iko wapi, lakini biashara ziko chini. Tulizoea mwezi wa 11 wa 12 ndio kipindi ambacho watu wananunua sana vitu. Lakini sasa hivi hamna. Yaani sasa mtu akija kwenye pete ya ndoa, hata mwenye hela ana complain, utasikia mimi dada Leila na budget ya 500,000 tu. Dada Leila mimi nataka pete ya 200,000. Yaani hata unajua kabisa kwamba ni pesa hakuna.
Umewahi kupata hasara?
Yeah, sana tu. Sana, tena especially kwenye mambo ya mavyombo. Unaweza ukaagiza container ya yale mavyombo ya tani, yakafika hapa yote yamevunjika.
Uliwahi kupata hasara ya kiasi gani?
Unapata hata mpaka milioni 10, milioni 12, hasara zipo tu.
Okay. Na unasimamaje ukipita kwenye situation kama hii?
Unasimama. Mimi kwa sababu mimi pia uaminifu wangu nakopesheka. Kwa hiyo na mabenki ambayo yananiamini na yananikopa. Na mfano kama leo hii nikisema nizungumzie ile eneo mliloliona. Ile eneo ilikuwa mali ya mtu binafsi. Mimi nikalifuatilia kwa muda mrefu, karibu miezi 9 kulinunua. Lakini ikafika mahala kila siku likawa linapanda bei. Yaani kutokea labda kuseme milioni 100 likaenda si karibu 100 na ngapi. Lakini kuna benki ilinidhamini. Mimi nikalipa nusu na yenyewe ikalipa nusu na ukarabati wote ikanisaidia. Na ikalipa na ubalozi.
Hongera sana. Ni akili ya biashara.
Yes, ni akili ya biashara kujiongeza tu.
Okay.
So sasa hivi nawapigia debe sana, yani kwa hichi nilichokifanya mimi, kwa sababu sikuwahi kupost. So sasa hivi nitaposti nyumba yote, nitafanya video shooting na kila kitu, nitasema benki fulani imenisaidia hivi, imenifanyia hivi, ili niwazidishie na wao wateja kwa sababu wananijali.
Wanakujali.
Yes.
So kuchakarika ulianza na miaka mingapi?
Du, kutoka na miaka 8.
Miaka 8.
Yes, mimi nilikuwa napika ubuyu, napika gubiti, nauza ile shule shule. Unajua ile mabumunda sijui nini. Yaani mimi mtoto ambaye nimekulia Uswazi, yani Uswahilini. Yes.
So biashara ulianzia kule ndogo ndogo.
Yeah, naijua biashara in out. Mimi sasa hivi hata kama nikisema naanguka, naweka chuma changu cha kitumbua hapa nje ya nyumba yangu nauza, I don't care. Mandazi sijui nini kujipikilisha mimi I don't care.
Kabisa.
Yaani sio yule mdada wa a. Mimi kokote naingia na suit kokote yani. Na ndipo nilivyolea mpaka watoto wangu.
Okay, na sasa
Yaani hamna maisha yale ya juu. Sisi maisha yoyote sisi tunaishi.
tunaishi. Sasa Hivi na miaka mingapi na malengo yako labda baada ya miaka 10?
Sasa hivi na miaka 42. Malengo sana sasa hivi labda ni hivyo viwanda. Nikishapata hivyo viwanda nafikiri akili yangu itatulia.
Okay.
Na soon kuna benki inataka kunifanyia.
Oh. Ah. Kuna benki inataka kufanyia
Yes, itanifanyia kwa sababu tayari nimeshawapa plani zangu zote ninazozitaka. Na wanaona mzunguko wangu wa pesa ukoje, wanaona biashara zangu zikoje, kwa sababu uzuri benki zote ninazodili nazo wafanyakazi wake ni wateja wangu. So wanaona nayoyafanya. Kwa hiyo yani kukopesheka inakuwa ni rahisi sana.
Okay.
Yes.
Na kiwanda kimoja labda bajeti yake inakaa wapi? Inakaa kwenye kiasi gani?
Na kuna kama kimoja kinaweza kikaenda mpaka milioni 500, 600, kwa sababu yani I want to do something big, sitaki kitu kidogo kidogo. Yani nataka nifanye kitu kikubwa.
Okay. Kila la heri mama.
Asante sana, nashukuru.
Okay, asante sana.
Haya.